Moyo halipo, kwa sababu shida zimejaa, magonjwa yamejaa, wasiwasi umejaa, uzinzi umejaa, shida na tabu za kila namna zimejaa ndani yako. Utalipata wapi burudiko la moyo? Kwa sababu shida zimekuzonga, matatizo yanakusumbua, yanakuandama kila ukikukisha unakutana na shida. Shida iko hapa, ukigeuka kuna ugonjwa, ukiangalia mbele kuna mateso, ukiangalia huku hakueleweki, ukiangalia mbele maisha hayasomeki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu wa Mungu hasa ni mtu ambaye amehakikishwa na Mungu, maisha yake yanaeleweka, kila kitu kinaeleweka, kila kitu anapata, anapata fedha, maisha mazuri na elimu anapata. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu tunapata. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu tunakipata. Napenda nikushauri, napenda nikushauri jioni ya leo, napenda nikushauri. Ushauri wangu ni mmoja: kubali neno la Mungu, kubali kile ambacho Mungu amekileta mahali hapa, ili ukawe mtu wake hasa. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukapate kuwa mtu wake hasa, maana haiwezekani kuwa mtu wake hasa usipomkubali. Sisi tulioko mahali hapa unaotuona, tulimkubali Yesu, tulimkubali. Ndio maana ikafika wakati tukawa watu wake hasa. Tunaishi maisha yenye amani, tunaishi maisha ambayo ni yenye kumpendeza Mungu. Hatuna wasiwasi, hatuna mashaka. Tunapotembea hatuna shida, tunapokula tunakula na Yesu, tunapofanya kazi tunafanya kazi na Yesu, tunapoketi tunaketi na Yesu. Kila jambo tunalolifanya tunalifanya na Yesu, tukiongozwa na Mungu. Hata tunapoimba tunaimba na Yesu, tunapomhubiri Yesu tunamhubiri tukiwa naye akiwa kama kiongozi. Kila tunalolifanya tunalifanya tukiongozwa na Yesu, kwa sababu tumekubali kuwa watu wake hasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba ni vigumu kuelewa. Inawezekana ukawa yani usielewe kile ninachokizungumza, lakini yuko Mungu ambaye atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba hizi hatua ni ngumu mno. Bwana Yesu asifiwe. Mtu unapoanza kwenye kila hatua, unaanza na hatua ndogo, unaanza na hatua ndogo, kisha unaendelea na hatua inayofuata, hatua inayofuata. Kama mtu anapojifunza, kama mtoto anapoanza kujifunza, anaanza na hatua ya kwanza, kisha ya pili, kisha ya tatu, kisha ya nne, ya tano, ya sita hadi ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nikushauri. Ushauri wangu ni mmoja tu kwako jioni ya leo. Ushauri wangu ni mmoja tu. Kwanza kabisa unatakiwa ugeuke kama tulivyojifunza siku ya Jumapili. Ukishageuka umgeukie nani? Umgeukie Yesu. Sio kumgeukia tu. Ukishamgeukia ni lazima umfuate. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza jana kwa habari ya kumfuata. Unapomgeukia Yesu ni lazima umfuate. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama ambavyo uliamua kuambatana na mume wako, ni kama ambavyo uliamua kuambatana na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Uliamua kumgeukia, ukaambatana naye, ukamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii unatembea, unajidai njiani, au unasema ya kwamba nina mtu wangu nyumbani, nina mtu wangu nyumbani, kwa sababu uliamua kugeuka kisha ukamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ni mtu wako, ni mtu wako ambaye wewe na yeye hata hamjui mnakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kipofu anaweza kumuongoza kipofu mwenzake? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukubali kuongozwa na yule anayeona. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ana macho yake mawili na yanafanya kazi, ukubali akuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema hivi, kuna mtu mwingine anaanza kufikiria au anaanza kuangalia, huyu dada naye anazungumza nini? Mbona nina macho yangu mawili? Inawezekana ukawa na macho yako mawili lakini usione. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa ukawa na masikio yako mawili lakini usisikie. Neno la Mungu linasema ya kwamba uko wakati unakuja, ziko siku zinakuja, utatamani kulisikia neno la Mungu lakini hautalisikia. Lakini hata shetani pia